Kajisaidia chura.
Yupi?
Huyo hapa alikuwa anaumwa na tumbo, tukaambiwa UTI.
Alikuwa anaumwa tumbo. Walisema UTI.
Ndio.
Baada ya maombi
Amejisaidia huyu chura.
chula.
Ndio.
Chukua vizuri picha brother. Unajua hatuoni hata kama amejisaidia wapi pale. Mnaona chombo watu wa Mungu? Eh? Hapo sawa. Yule ndani ni chula.
That inside that pocket, basket is frog.
Mpandishe huyo mtoto pale juu.
Nimekuja na mume wangu huyo hapa.
Mume wako yuko wapi? Pandisheni hapo juu na mume wako. Baba, huyu ni mwanao.
Ndiyo baba.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa mpaka
Tumbo.
tumbo. Alikuwa anaumwa tumbo mpaka nikaambiwa kwamba alikuwa hatembei ndani ya miaka 2 mtoto.
Ukaambiwa nini?
Alafu nikaambiwa kwamba tumemfanyaje mtoto mpaka atembei.
Wewe sema, walisema mfanyeje?
Yaani tukawa tunaambiwa mitaani kwamba
Mmefanyeje?
Yaani mtoto huyu alipofikisha miezi 9 tu akaanza kusumbuliwa homa.
Sema tu watu walioambia mmefanya nini?
Tumembemenda.
Sasa mbona mnazunguka? Hallelujah. Brother alikuwa anashindwa kusema. Akawa tembei.
Tembei miaka 2.
Sasa nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kunanili ya kufuatilia maombi, akapushi chura tukiwa nyumbani Tabata.
Wapi mkiwa wapi? Mnaishi wapi? Tabata.
Ndio.
Ndio akapushi uchula.
Akapushi chura. Baadaye akatembea na sasa hivi ni mzima.
Baada ya kupushi chula akaanza kutembea.
Ndio, na UTI yana.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Wewe watu wanakuambia umebemenda, kumbe wao ndio wamembemenda mtoto. Brother, wewe uko na amani, uwe na amani tu.
Amina.
Anaitwa nani?
Tumemkasibu tukakuta ushavu mmoja tu limevimba ghafla.
Uwe na amani. Harriet, nakubariki, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, na umekuwa mtoto wa baraka. Amen. Kifafa, mmeo anaamka kifafa.
Akasema degedege.
Sasa unataka nini?
Nataka apone na nyota yake irudi.
Na unataka kupona? Unaamini?
Ndio.
Haya. Kifafa out. Nyota yako nairudisha. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nairudisha nyota yako iliyoibiwa. Umefunguliwa sasa. Nenda kwa amani. Amen. Haya, muwe na amani. Haya. Nenda na mkeo. Nenda na mkeo. Baada ya mwaka mmoja mtaiona hiyo ndoa, hamtaiona hivyo tena.